Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Ruhys Kitchen. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza hizi biskuti ambazo zina shape ya rose. Ni rahisi sana kuzifanya na pia zinahitaji ingredients kidogo tu. Kama bado huja subscribe katika chaneli yangu na ni mara kwanza kwako kuangalia, naomba uguse neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipitwe na kila video ambayo nitakuwa nawaekea. Mahitaji yetu ni siagi kikombe kimoja ambayo iko na ujoto wa kawaida. Hii hapa ni sukari kikombe kimoja ambayo nilisaga kwa kutumia mashine ya kusagia vitu vikavu. Wewe unaweza ukatumia icing sugar. Unga nimetumia vikombe viwili na maziwa ya maji nimetumia nusu kikombe. Hapa pia tuna vanila ambayo nitaweka kidogo tu. Kwenye bakuli lako weka sukari na siagi na uanze kuichanganya mpaka iwe laini na ichanganyike vizuri na ivimbe. Siagi yetu tayari imevimba. Nitaweka vanila kidogo na kuichanganya tena. Weka unga wako kidogo kidogo na uchanganye kwa kutumia mwiko. Uchanganye unga wako vizuri na usiweke unga wote kwa pamoja. Weka unga kidogo kidogo, hii itakusaidia uweze kuchanganya mchanganyiko wako vizuri. Weka maziwa kidogo na uendelee kuchanganya mchanganyiko wako. Nitaendelea kuweka unga kidogo tu na nitauchanganya. Malizia kuweka maziwa na uchanganye unga wako. Ukisha kuchanganyika vizuri, tutamalizia na kuweka na unga wetu na kuchanganya mpaka tupate uzito kama huu hapa tunauona. Usiwe mlaini sana na pia usiwe mzito sana, shape zako zitakuwa hazitoki vizuri. Uzito wako uwe kama huo wangu hapo. Nimetumia hiyo nozzle ya star na piping bag ili kufanyia design zangu za rose. Ikate piping bag yako na uhakikishe hizo design za nozzle zimekaa vizuri hapo mbele ili kuweza kutoa shape nzuri ya rose. Weka glass refu ama jagi na uweke ule mfuko wako wa piping bag na uweke mchanganyiko wako wa biskuti kwenye piping bag yako. Hapa weka mchanganyiko wako kidogo kidogo, usiweke wote kwa pamoja. Nimeongeza mfuko wa piping bag ili kupata sapoti nzuri wakati nafanya design zangu. Kwenye tray yako anza kufanya design za rose za biskuti zako na uache nafasi kama inchi moja kwa kila biskuti. Fanya shape zako na uchome hizi biskuti kwa moto wa 180 degrees kwa muda wa dakika 25 mpaka 30. Nitarejea process yangu mpaka unga wangu umalizike. Nitautia kwenye piping bag na kufanya hizo shape za roses. Na biskuti zetu zipo tayari sasa hivi na zimetoka vizuri.
Zipo crispy na ni nzuri sana. Pia ni rahisi kuzipika. Naomba ujaribu hii recipe na usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu hili la leo la Rose Cookies.